Watazamaji wa Lasa Media wangependa kufahamu na
Majina ni Mswadi Kusaibu maarufu Ustazi Simba kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi, maeneo ya Kyaka kule. Nimekuja kwa ajili ya Simba kuonyesha kwamba Simba ni nguvu moja, na Waarabu hao tunawajulia vizuri, na juzi bila kupoteza poteza nafasi tungewapiga 4, lakini wakapata bahati tukatoka 2-1 kwao, lakini 2-0 kwao, 2-0.
2-0.
Lakini kwa hapa kwa Mkapa ndio maana tumekuja wengi, mashabiki wengi kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Lindi, kutoka mkoa wa Kagera kama kwetu kule ni mbali sana, kutoka Kigoma, wote tuko hapa. Tumekuja kuonyesha kwamba Simba ni nguvu moja, na tumekuja tumepania. Kama mimi, Waarabu wao vazi lao ni kanzu, makanzu tunayo leo tumeyavaa. Tukishavaa hivyo tunaonyesha kwamba sisi hatuna bifu na Waarabu, ila tutaonyesha kazi ya mpira ni kazi gani. Kwao tuliwamudu sana. Position 60 na ngapi kwa 40 na kwa 30 na kitu. Tulikuwa juu zaidi. Na on target tulitarget kama 8, wao 2 tu. Na bila kupurukushani za kulalamika kwa goli la pili lingetoka 1. Lakini hiyo sio shaka, kwa Mkapa toki mtu, Simba nguvu moja, lazima tuvuke nusu finali.
Kiufundi unamwona nani akiingia kambani leo
Kiufundi pale kuna jirani yangu anaitwa Mkwala. Bwana yule Mkwala alipoingia dakika 82 alifanya kazi kubwa sana. Inaonekana Ateba kuwa mzito mzito kidogo, lakini Mkwala akianza leo pale mbele, nyuma yake kuna Mpanzu, pembeni kuna Kibu Dennis, muuaji yule. Waarabu wameisha.
Kweli mnadaiwa mabao matatu ili mfuzu.
Almasri hawapo.
Kweli mtaweza kupata mabao?
Ni sahihi tunadaiwa matatu, lakini kwa Simba sio historia. Tumempiga Oloya kwenye ligi ya mabingwa hapa kwa Mkapa goli 7. Tumempiga nani mwingine goli 6. Tumempiga Vita hapa goli 4. Tumempiga Nkana goli 3-1. Wotabwali akitangulia dakika 16 hapa goli la kichwa. Wakashangilia, ikawa 3-1, lakini tukatoka nyuma kwa mikwaju mikubwa tukafuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo uzoefu tunao na uwanja tunakuja kutumia vizuri, na tumekuja kwa wingi ili tucheze uwanja, tufanye kazi ya kushangilia. Wachezaji wetu wana kazi moja tu ya kucheza matokeo uwanjani. Shabalala yuko vizuri, Kapombe usiseme. Pale katikati kuna mtoto anakata umeme balaa, Kagoma, ni hatari sana.
Unawaambia nini mashabiki uliowaacha nyumbani Misenyi?
Mashabiki walioko Misenyi hawajaweza kufika kwa Mkapa wajitahidi sana kuweka vifurushi. Vingamuzi wanavyo vya Azam, waweke vifurushi 28,000, watuangalie sisi huku uwanjani. Tunachukua matokeo uwanjani, tunarushia wao kule walipo kule Misenyi, na waende kwa Mkusini Juma pale waangalie, ana TV kubwa, watatuona kwa vizuri sana uwanjani. Wao walipia vingine vya kule, sisi tuwakia uwanjani huku.
Asante bana, tukutane mbele.
Shukrani, shukrani.